Viongozi na wadau wa Yanga visiwani Zanzibar wametoa malalamiko kuhusiana na uchaguzi unaotakiwa na TFF pamoja na waziri wa habari Mwakyembe ambao unategemewa kufanyika tarehe 13 Januari mwaka 2019. Wakizungumza baada ya kikao maalum kilichofanyika katika ukumbi wa Judo Amani visiwani Zanzibar, viongozi wa matawi ya Yanga walikuwa na haya ya kusema.
Uchaguzi tunavyotaka si kuchagua uchaguzi kwa klabu yetu vile inavyozungumza katiba. Katiba inazungumza uchaguzi wa Yanga unasimamiwa ni Yanga wenyewe, kwa maana tunataka kusimamia Yanga wenyewe. Kwa uchaguzi wanataka kusimamia TFF. Sasa sisi hatutaki tusimamiwe ni TFF, tunataka tusimamie Yanga wenyewe. Wasiwasi wetu, tuna wasiwasi mkubwa sana. Kwa sababu gani? Lazima tupate viongozi waliokuwa kutoka kwenye Yanga wenyewe. Wasiwasi wetu kuja kutoka kwenye, hawatoki kwenye, tukaja tukatiliwa watu waliokuwa si wa Yanga.
Sisi tunakubali uchaguzi ufanyike tarehe 13 Januari, lakini kwa mujibu wa kufuata katiba ya Yanga. Yanga ina katiba, ni taasisi kamili, ina katiba yake. Sasa tutavokubali kwenda kwenye uchaguzi, kama katiba haizungumzi kusimamiwa na mtu fulani, sisi tunataka uchaguzi tusimamie wenye Yanga, tutakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi tarehe, na tupo tayari kwenda kwenye uchaguzi kama tutakuwa tunasimamia Yanga wenyewe.
Kwa upande wake, katibu wa matawi ya Yanga visiwani Zanzibar, Bwana Omar Khamis, amesema wameteua kamati ya watu watano kwenda kwa wanasheria kupata hali halisi juu ya sheria inayohusiana na uchaguzi ambao unalazimishwa na TFF.
Tumeteua kamati ya watu watano ili kwenda kwa wanasheria kuangalia katiba yetu ya Yanga inasemaje na kuangalia katiba ya TFF inasemaje kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kupata matokeo sasa, hapo ndo tutatoa kauli ya kwamba sisi tuko tayari kwenda kufanya uchaguzi au hatuko tayari kufanya uchaguzi. Na tumesema kwamba tunaenda kwa wanasheria. Tunaenda kwa wanasheria ili kupata tafsiri halisi ya uchaguzi huu ambao kwamba wanaosimamia TFF na sio Yanga. Na ndio maana tukasema kwamba acha tuunde hiyo kamati tuone itakuwaje. Lakini msimamo wetu uko pale pale kwamba sisi hatuwezi kuwakiuka wenzetu ambao kwamba wako bara. Na nilisema kwamba nilikwenda bara kufanya mkutano na kikao kama hichi, na tukakubaliana kwamba TFF, BMT, Yanga wakae pahali pamoja washirikiane ili tupate kitu kimoja ambao kwamba kitaleta uchaguzi kwenye Yanga.
Mwenyekiti wa uhamasishaji na ufufuaji wa Yanga Zanzibar, Abubakar Bobea, ameeleza kwa nini wameamua kufanya kikao hicho.
Sisi wanayanga tunavyohisi ni kweli uchaguzi unahitajika katika klabu ya Yanga, tena haraka zaidi pengine kuliko hiyo tarehe 13 ambayo anaisema. Lakini kulikuwa kuna mambo Yanga ilikuwa ipewe fursa. Kwanza, Yanga ilikuwa inapaswa uchaguzi ule isimamie wao wenyewe kutoa fomu na kila kitu, ili TFF iwe kama waangalizi. Unaona? Lakini jambo la pili kabisa, maamuzi ambayo yametolewa na waziri yalikuwa ni maamuzi sahihi, lakini bado ilikuwa Yanga wapate fursa ya watu kujaza fomu upya ili waweze kugombea, kwa sababu wakati wa mwanzo watu wengi walisita kujaza fomu wakihisi kwamba pengine nafasi ya mwenyekiti haitatumika na nini na nini. Unaona, watu walirudi nyuma. Sasa kwa sababu waziri alikushatoa maamuzi ya serikali ambayo ni maamuzi sahihi, sisi tunayakubali wanayanga kwamba ni maamuzi sahihi, lakini alikuwa atupe fursa sisi wanayanga ili tutoe tena fursa ya watu kujaza fomu upya, kwa sababu tunalotaka ni kutengeneza, sio kubomoa wala kuoneshana vidole na kuoneshana mie nani, mie waziri au mie nani au mie nani. Ni kutengeneza. Sio leo tunafanya uchaguzi, kesho wanayanga wale wale wakarudi tena wakafanya uchaguzi au wakafanya vurugu. Tunayotaka ni amani na utulivu katika nchi yetu, na kuwa na amani na utulivu katika Yanga ni kuwa na amani na utulivu katika nchi.